Katika habari za nukuu na Mathew Ndeva majira ya asubuhi, tusema hivi katika nukuu: tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Tupa chakula chako usoni pa maji, nawe utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie wanahitaji sehemu ya vitu ulivyo navyo, na Mungu Baba atakupa neema tena ya kuvipokea vingi tena zaidi. Kwa maana mkono utoao ndio upokeao, na maji yanayoingiza na kutoa yanakuwa maji mazuri tena matamu, yaliyofungana kwa sehemu moja yanakuwa machungu tena na chumvi. Nasema hivi mwanangu, siku zote jikumbushe kwa kwamba kuna siku utahitaji pia kutoka kwa wenzio. Wakati huu ambapo wewe unavyo, ni kitu cha maana sana kuweza kushiriki nao, ili siku ambayo utakuwa umevikosa vitu vile, basi mtashiriki nao vitu walivyo navyo. Nasema hivi, unaweza lala ukiwa tajiri na ukaamka asubuhi vitu vimetoweka. Unaweza lala ukiwa una lolote, unapoamka unapata neema ya Mungu juu yako, vitu vimeanza funguka. Maana Bwana akifungua mbingu kwa ajili yako, baraka zitakuandama siku zote. Mwanangu, nasema hivi katika habari za upanzi. Siku zote panda na usichoke kupanda. Panda asubuhi, panda jioni. Maana haijui ni ipi itakayemea toka udongoni. Maana katika sehemu ya upanzi yahitaji watu walio wavumilivu tena wanaojituma kuifanya kazi kwa ajili ya kupanda pale shambani. Hatimaye nchi na mvua itakaponyesha, wataiona mvua. Mawingu yakiwa yamejaa mvua itanyesha. Yatanuminika juu ya nchi na maji yatakuwa mengi. Na mti ukianguka ukielekea kaskazini, na hapo hapo ndipo mti ulikuwa umelalia, basi inabidi uanguke. Upepo ulete miti mingi katika hali ya kufukuza na kusukuma, na huwezi kujua barabara ya upepo. Jinsi Mungu anavyotunza mifupa katika tumbo la mama mjamzito, siku zote anaweza tunza maisha yako, maana yeye anakufahamu sana na kuyajua makusudi ya neno lako. Amka mapema jinsi unavyoamka, jitume, simama wima kufahamu ya kwamba kama vile wewe usipoijua njia ya upepo na hujui jinsi upepo unaposonga na kupita, na jinsi mifupa inavyokuwa tumboni mwake mjamzito, kadhalika hata hivyo huwezi kuyafahamu mawazo ya Mungu. Asubuhi hii Bwana anaweza kuwa amekusudia kukubariki. Asubuhi hii Bwana anaweza kuwa kusudia kukuinua. Asubuhi hii Bwana anaweza kuwa amekusudia kubariki maisha yako. Nasema hivi, siku zote upepo uvumapo unapopita huwezi jua njia yake, lakini malango na mageti ya mbinguni yanapofunguka, Bwana atakubariki. Matumaini yangu na maombi yangu ni haya katika habari za nukuu ya matumaini juma hili, ya kwamba anga yako ibarikiwe. Bwana aiwashe nuru yako, nyota yako ianze kuangaza. Jua linapotoka magharibi, linapotoka mashariki likielekea magharibi, kabla jetua uwe umezipokea baraka ambazo ameandaa. Nyayo za miguu zako zibarikiwe, ya kwamba hili ndio siku ambayo Bwana amekupa wewe, na kwa sababu ya hiyo yatimize makusudi yako ndani yake, na siku zote Bwana akusaidie, na kile utakalokuwa unalifanya lifanikiwe, maana Mungu yu pamoja na wewe. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, kuwe na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Jina langu ni Mathew Ndeva, nasema hivi 45 61 46 8 till namba yetu. Pia unaweza simama kituo hiki kifedha, kimaombi na kimatoleo, na Mungu wa amani atakubariki sana. Asante popote ulipo, tunapoendelea na habari njema yake Mwenyezi Mungu. Asante na.